Hatua ya kwanza kabisa, ukiachika huwa unafanyaje? Naomba nikuulize hilo swali na hapo chini naomba uniambie majibu. Ukiachika unafanyaje ili kuweza kumsahau kabisa huyo mtu katika maisha yako na kumfuta na kutafuta mtu mwingine na kuanza mahusiano mapya kabisa? Hilo jibu ni la muhimu sana, naomba hapo chini uweze ukanijibu na nijue inakuwaje. Leo hii kuna mengi sana ambayo yanaongelewa kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula, vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa, lakini mpaka sasa hivi tuna asilimia kama 80 hivi ambazo zinajulisha kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny pamoja na Paula hawako sawa. Of course Paula ameonekana kama ameziba masikio, hasikii maneno ya Tanzania, na ameziba macho vile vile kwamba haoni chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na ishu nzima ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Sasa hivi inasemekana kwamba sasa hivi Fahyma pamoja na Rayvanny wamerudiana vizuri kabisa na wapo katika mahusiano mazuri, lakini walisema kwamba ili wasimuumize Paula itabidi mahusiano yao yaweze kuwa ya siri siri, lakini sasa hivi Rayvanny pamoja na Fahyma inaonekana kabisa wamerudiana. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaonesha. Kwanza kabisa ukaribu ambao Paula alikuwa nao na Rayvanny kipindi cha nyuma na sasa hivi ni tofauti kabisa. Kuna jambo ambalo Rayvanny amezidi kudhihirisha kabisa kwamba sasa hivi amtaki kabisa Paula. Rayvanny kwa mambo ambayo anayafanya ni sawasawa na kusema kwamba sihitaji mahusiano na wewe Paula, endelea na vitu vyako na mimi niendelee na mambo yangu. Hilo ni jambo ambalo Rayvanny sasa hivi anadhihirisha kabisa baada ya kufanya vitendo mbalimbali kupitia Instagram. Hivi ni vitendo ambavyo Rayvanny anavifanya kwa kumfukuza kabisa Paula na kumwambia kwamba Paula, sikuhitaji katika maisha yangu. Rayvanny tushazoea ni mtu ambaye mara nyingi sana ni mtu ambaye anapenda sana kuonesha hisia zake mtandaoni. Ni mtu ambaye akikupenda basi hasiti kabisa kuonesha hisia zake mtandaoni. Lakini kutoka Rayvanny asafiri hawezi kwenda Hungary, amekuwa ni mtu wa tofauti sana. Na sisi tumegundua vitu kadhaa kuhusiana na Rayvanny na vimeashiria kabisa kwamba Rayvanny hampendi kabisa Paula. Jambo la kwanza kabisa, kupitia Instagram Rayvanny alikuwa anamposti sana Paula, akifanya hivi basi anamposti, lakini sasa hivi Paula ameonekana ni mtu ambaye anacheza sana nyimbo za Rayvanny, ameonekana ni mtu ambaye anaonyesha sapoti kubwa sana ya Rayvanny, lakini Rayvanny anaonekana ni mtu ambaye yuko mbali kabisa na Paula. Anaposti watu wengine ambao wanacheza nyimbo zake, lakini ikija kwa Paula amekuwa kama anampotezea hivi, na watu wanasema Paula, Rayvanny ndo hivyo ameshakuacha, basi jitahidi na wewe uweze kumove on na kuendelea na maisha yako, kwa sababu Rayvanny anaonekana kabisa kwamba hana time na wewe. Watu wanasema hiyo ndio sababu ya kwanza kabisa ya Rayvanny kutomposti Paula. Wanahisi kabisa kwamba huenda Rayvanny hamuhitaji tena Paula. Lakini Paula bado hajakoma, anaendelea vile vile kumposti Rayvanny, anaendelea vile vile kuposti nyimbo, anaimba, kuposti video, anaimba nyimbo za Rayvanny. Watu wanasema Paula, move on dada. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo linaonesha dhahiri kabisa kwamba Rayvanny sasa hivi amerudi kwa Fahyma na hamuhitaji kabisa Paula. Hivyo ni jambo tu la Paula kujiongeza na kumtafuta mtu mwingine. Leo hii kuna jambo ambalo tumegundua. Kama unakumbuka vizuri, wiki iliyopita kuna taarifa ambazo zilisema kwamba Rayvanny yuko Budapest kule nchini Hungary kwa ajili ya kuperform kwenye show kubwa kabisa. Hiyo show inaitwa EMA, MTV EMA. Sasa alipokuwa Rayvanny kipindi kile ni sehemu ambayo inaitwa Budapest, Hungary, na Paula yuko Istanbul, Uturuki. Sasa umbali kutoka Istanbul hadi Hungary ni masaa 12 tu kwa njia ya gari. Sasa kama Rayvanny hakuweza kabisa kuonana na Paula sehemu ambayo haigharimu kabisa muda, haigharimu hata pesa nyingi, ni sehemu fupi tu ambayo Rayvanny angeweza kuamua kuonana na Paula, angeweza kutumia masaa 8 tu ili aweze kuonana na Paula. Lakini Rayvanny alienda kule Uturuki na hatujaona picha, hatujaona video yoyote ambayo yupo karibu na Paula, na hii imeashiria kabisa kwamba Rayvanny na Paula hawakuweza kuonana kipindi kile ambapo Rayvanny ameenda Budapest, Hungary. Watu wanasema kweli hii ni ishara mojawapo ambayo Rayvanny anamwambia kwamba Paula, itabidi move on na uweze kutafuta mwanaume mwingine, mimi sikufai.
Hilo ndio jambo ambalo tumegundua moja kwa moja kupitia Instagram. Hapo chini naomba uweze kuniambia kweli unahisi Rayvanny hahitaji kabisa mapenzi na Paula, au unahisi ni ubize tu ambao unamfanya Rayvanny aweze kuwa mbali kidogo na Paula? Na mpaka sasa hivi watu tuna hamu kubwa sana, tuna shauku kubwa sana kuona kwamba Rayvanny amerudiana na Fahyma. Asante sana. Hapo chini ni kuombe uweze ukatoa komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ya Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.